Clap our hands together, clap our hands together, clap, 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 clap this way, clap, clap that way, clap, clap this way, clap, clap, clap. No.
Mi kwa jina ninaitwa Mr. Kahindi. Mimi ni mkurugenzi wa shule ya Lilac English Medium School inayopatikana Kilole kwa Mngumi, Korogwe, Tanga. Kiujumla shule yetu imekuwa inafanya vizuri sana. Ni shule ambayo kwa kweli imekuwa inaiwakilisha wilaya ya Korogwe na mkoa wa Tanga kwa ujumla. Tumekuwa tukiongoza kuanzia mwaka 2020, tumekuwa wa kwanza kiwilaya kipindi hicho 2021, tukishika nafasi ya sita kimkoa. Kwa hiyo wanafunzi wako katika ufaulu mzuri. Kija katika matokeo ya mwaka jana, ni moja ya shule yenye matokeo mazuri ambapo shule yetu ina daraja A la ufaulu. Ya kwa kweli kwa ujumla kitaaluma shule ya Lilac inafanya vizuri. Kwa swali zuri, shule ya Lilac ina utaratibu mzuri sana wa kupokea wanafunzi, na kawaida sisi kwanza tuna uzoefu, tumeanza kushughulika na hawa watoto tukianza na nasari wakati huo miaka 10 iliyopita, na tunao utaratibu mzuri kwamba tunachukua mtoto kuanzia miaka 2.5 ambao hawa tunawaita baby ambao hawa wanayo mazingira yao mazuri. Wakiwa hapa wanapata lishe, wana wahudumu wao. Lakini watoto wengine tunaowachukua ni kuanzia miaka 3 ambao hawa tunawaita KG1 au pre-unit 1. Akitoka hapo anasogea anaenda KG2 ambayo huyu tunakuwa tunamwandaa kwa ajili ya kuingia darasa la kwanza.
Okay.
Lakini kwa upande wa wanaohamia huwa tuna utaratibu wa kuwapa mitihani kwa maana ya interview, ambayo ile inatusaidia kuwa grade. Huwa tunawa grade na tunaweza kuona mtoto na anafaa kuingia hilo darasa ambalo mzazi kaomba au ufaulu wake haumruhusu, na ikiwa hivyo, ikiwa haumruhusu, basi huwa tunachukua fursa ya kumshauri mzazi kwamba kutokana na matokeo yake haitamsaidia sana mtoto kuingia kwenye darasa, badala yake achague kumruhusu mtoto aidha kurudia au kupata usaidizi wa ziada ili aweze kumudu ujuzi unaotakiwa. Asante ndugu mtangazaji. Siri kubwa naweza nikasema ni bidii, bidii ya kazi, lakini ni umoja wetu. Wafanyakazi wote wa Lilac wanafanya kazi kwa umoja, lakini pia ni ujuzi, yani kwa maana ya naweza nikasema competence, kwamba tunao wataalam, tunao walimu wenye ujuzi walioisomea taaluma ya ualimu na wanawafundisha watoto kwa upendo, wanafuata taratibu zote na misingi zote za kielimu. Matokeo yake tunashirikiana pia vizuri na wazazi wao. Mwisho wa siku tunaweza kuondoka na ufaulu na watoto wetu wanakuwa katika hali nzuri wakati wote. Ni mzuri, tukio ni mzuri. Sisi madarasa yetu yote yana wanafunzi kuanzia 30 kwenda juu. Kwa hiyo hatuna darasa lenye watoto wenye pungufu ya wanafunzi 30. Lakini pia tunao darasa lenyewe wana mikondo wengine. Kwa hiyo tunaweza kusema mwitikio ni mzuri. Tunashukuru.
Naitwa Mariam Dungwe, ni mwalimu mkuu wa Lower Classes kuanzia baby class mpaka darasa la pili. Shuleni kwetu tunaanza kupokea wanafunzi kuanzia umri wa mwaka 1.5 kama hao unavyowaona. Huyu ana miaka 2 na huyu ana miaka 2.5.
Kwa hiyo wazazi mnakaribishwa sana kuwaleta wanafunzi wenye umri kuanzia mwaka 1.5 katika shule yetu. Katika kitengo hichi cha lower classes tuna madarasa manne. Darasa la kwanza ni baby class ambao ni kuanzia mwaka 1.5 mpaka miaka 3. Darasa la pili ni Unit 1 ambao ni kuanzia miaka 3, na darasa linalofuata ni darasa la Unit 2 ambao mwanafunzi anakuwa ameshasoma Unit 1 kwa anajiunga na Unit 2. Na tuna darasa la kwanza na darasa la pili.